Tembo?
Tembo ndo nini? Tembo wa mabua yule, sio tembo halisi.
Eh?
Sio tembo halisi, tembo wa mabua yule.
Jeshi huyu.
Jeshi gani baba? Amepitia jeshi gani?
Haya maisha tunapita tu, leo tupo, kesho hatupo, likumbuka hilo. Haya maisha tunapita tu, leo tupo, kesho hatupo, likumbuka hilo. Sinaga mambo ya.
Eyo Diamond, fanya ngoma na mimi, nichane weke chorus liwe bonge la pini, nyota yako kali nisafirishe na mimi, twende ukanibwage nitakapofika mjini. E bwana, naitwa Young Tuso hapa aka Mfalme wa Temeke aka Baba Chucho. E bwana, unaangalia PTV Tanzania au vipi bwana? Ushanielewa naongelea nini? Don't go nowhere, you already know, huh?
Hebu niambie bwana, ndugu yangu Mr. Pimbi, unavyokuwa unaona vuguvugu la Diamond Platnumz na Harmonize, unapata picha gani bifu kubwa kama hili?
Vita hii sio nzuri kwa sababu ni vita ambayo inaingia ndani zaidi, sio vita ya burudani. Ingekuwa ni vita ya kiburudani zaidi, ya huyu katoa video mpya anakosoa video ya mwenzake at least, lakini ni vita ambayo imehusisha mpaka mambo ya uvutaji wa madawa kulevya na nini, ganja, mihadarati, sijui unga.
Ganja.
Sasa sio vita nzuri, na nadhani wasanii hawa wawili huko wanakoelekea sio mahala pazuri.
Lakini ukiangalia kwa haraka haraka, nani ameanza kwa mwenzake? Nani ameanza kwa mwenzake kumchokonoa? Chokochoko zimeanza kwa nani?
Diamond yeye ameposti. Sasa alivyoposti hajamlenga mtu wala hajamwandika mtu. Shida ilipokuja kwa Harmonize, yeye amejibu kile alichokiposti Diamond Platnumz. Na kwa bahati mbaya yeye katika posti yake ametaja mpaka watu akina Baba Levo kamuita Mama Levo. Umeelewa? So kwenda direct kumwataki mtu kwa kumtaja jina linakuwa sio jambo jema sana, lakini pia wewe umeonyesha wazi kwamba umemjibu Diamond Platnumz. Je, what if kama Diamond Platnumz hakukulenga wewe, alilenga vijana wengine? So nadhani sio jambo jema sana, alipaswa kuwa na busara. Pia sometimes hata Diamond kama amemlenga Harmonize amekosea. So sometimes mtu akikosea haimaanishi na wewe uende ukakosee. Ili kumuonyesha ukomavu wako na namna gani ulivyopevuka kiakili na umekuwa, ilimpaswa akae kimya, afanye mziki wake au afanye mziki mzuri ili watu end of the day waseme yes, congratulations Harmonize, umekuwa sasa umepevuka.
Mashabiki wengi wa mziki wa Bongo Flava Tanzania wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Kwa nini bifu la Harmonize na Diamond Platnumz limekuwa bifu endelevu kiasi hiki?
Zile ni personal interest. Personal interest kwa sababu tukumbuke Harmonize kutoka WCB ilihusisha vitu vingi sana. Ilihusisha yeye kulipa pesa, ilihusisha kuna baadhi ya nyimbo zake zilifungiwa, lakini pia ilihusisha Harmonize kumhujumu Diamond Platnumz, kufanya vitu ambavyo viko kinyume na mkataba na vitu tofauti. Kwa hiyo ukiangalia source haikuwa moja, kuna source ya vitu vingi sana. Lakini pia baada ya kila mtu baada ya wao kuachana, still bado tunaona kuna vijembe vinaendelea, na anayeonekana kumwataki mwenzake sana ni Harmonize, kwa sababu yeye anafikia hatua kumwimba mwenzake kwa ubaya kwenye nyimbo zaidi ya 3 mpaka 4. Sasa sisemi kwamba yeye ndo anayekosea peke yake, la hasha, ila ninachokisemea ni kwamba anakosea, anatakiwa kukaa kimya na basi. Hata kama Diamond anakosea, yeye akae kimya, afanye mziki wake, ya, ndo litakuwa jibu jema sana.
Sawa, nimeona watu wengine wanasema kwamba Harmonize anajua siri nyingi za Diamond Platnumz, ndio maana Harmonize muda mwingi sana anashindwa uvumilivu kumvimbia Mondi.
Kwenye kujua siri, mimi sitaki kuamini sana kwenye hilo, kwa sababu hata kama anajua siri sio kwa asilimia kubwa. Moja ya watu ambao ni wasiri sana katika mambo yao ni Diamond Platnumz. Na kama angekuwa anajua siri nyingi sana za Diamond Platnumz, saizi Diamond angekuwa ameshadondoka, kwa sababu angetumia zile weaknesses ambazo anazifahamu dhidi ya Diamond Platnumz kumwangusha. So atakuwa alikuwa anajua baadhi ya vitu ambavyo ni vya juu juu, lakini kuna vitu vingine ambavyo Diamond hawezi kuviweka wazi. Ni mtu ambaye ana experience sana na anajua kabisa huyu mimi nafanya naye kazi leo, kesho kesho kutwa nitaweza nikawa siko naye. Yeah.
Sasa ukiangalia kwa haraka haraka nimeona mpaka Harmonize amezungumzia kabisa si milioni 600 si nini na nini. Kitendo cha Harmonize kulipishwa milioni 600 kinamuuma hadi leo, alionewa ama ni aje?
Hajaonewa, ni makubaliano ambayo yapo katika mkataba. Unajua yeye alisaini, alisoma na akakubali na akasaini. Umenelewa? Na ule mkataba sio wa kwanza. Ulianza mkataba wa kwanza ukaisha, wakasaini mkataba wa pili. Sasa wewe ulisaini, umeonewa vipi? Wakati ni kitu ambacho ulisaini katika mkataba na mkataba unapaswa kuheshimika. So ni kitu ambacho alikisaini yeye mwenyewe kwa maridhiano yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Alipaswa kufanya hivyo. Hey, kwa sababu ni makubaliano ambayo yapo katika mkataba. Usipolipa maana unakiuka nani makubaliano ya kimkataba. Yeah.
Lakini Harmonize inaonekana kama alionewa hivi kwa sababu jamaa bado anazungumzia milioni 600 hadi leo.
Hajaonewa, ile ndo makubaliano yao. Wewe ukiwa nyumbani kwako umekubaliana na Usigeli kwamba ndakulipa shilingi 50,000 kwa mwezi. Katika ule mkataba wa shilingi 50,000, ili wewe kuuvunja huu mkataba inabidi wewe sasa unilipe gharama zangu mimi za usafiri nilizokutoa Iringa au Mbeya kukuleta mpaka Dar, lakini pia kuna gharama nilizokununulia nguo na nini. Kwa hiyo ukijumlisha gharama zote labda ni 200,000. Sasa ukivunja mkataba lazima ulipe zile gharama, sababu ni makubaliano ambayo mlikubaliana katika mkataba. Ndio hivyo.
Ni sahihi kabisa Diamond Platnumz kuendelea kuzungumzia masuala ya Harmonize?
Sio sahihi. Mimi nadhani wao wote wawili wanapaswa kujikita kwenye ubunifu wa kazi zao, ubunifu wa nyimbo zao, ubunifu wa shughuli zao. Ndio kitu ambacho wanatakiwa kukifanya. Hivi vitu vingine ni vitu ambavyo havina faida, lakini pia ni vitu ambavyo wao wenyewe wanajidhalilisha kwa sababu wanaanza kutoleana siri, sijui mihadarati, sijui wewe unakula sijui ngada, sijui nini. Ni vitu ambavyo wao kupaswa kuviongea kwa sababu end of the day kuna watoto wadogo sana wanajifunza kwa kupitia Diamond Platnumz, lakini pia kuna watoto wadogo wanatamani kuwa wasanii wakubwa ama wacheza mpira wakubwa. Kuna vitu wanajifunza kwa kupitia Harmonize pia. So Harmonize unavokuja kuprovoke vitu kama hivyo katika mitandao ya kijamii, kwa sababu anafuatiliwa mpaka na watoto. So kitu kizuri. Hata Diamond Platnumz anavyo provoke vitu kama hivyo inakuwa sio kitu kizuri. Hivyo ni vitu ambavyo it's too personal issues. Zinatakiwa kuishia kuwa personal issues na sio viingie kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kikishaingia kwenye mitandao ya kijamii ni kitu ambacho kinaishi miaka mingi sana. Kufuta lile tatizo itakuchukulia muda. Yeah. Kwanza kabla ya yote, wote wawili wanatakiwa kujua serikali inapinga sana uvutaji wa madawa kulevya. Serikali inapinga sana matumizi ya bangi. Umeelewa? Sasa wakijua hilo, why wao wanaenda kwenye public kuanza kuzungumzia vitu kama hivyo? Wanakosea serikali, wanaikosea jamii nzima. So for that wanapaswa kukaa chini na kuomba samahani kwa katika jamii na kuomba samahani kwa serikali pia, kwa sababu wanazungumza vitu ambavyo serikali pia inapinga.
Ngada.
Ngada, mihadarati, sijui unga. Serikali inapinga, jamii inapinga. Nyinyi mnakuja kuvizungumza public, mnaifunza nini jamii? So hicho kitu cha kwanza mimi naweza nikasema wanatakiwa kuiomba samahani ama radhi jamii, lakini pia serikali, na ni waase tu kwamba wao ni wasanii. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa kuwa personal issues na kuna vitu ambavyo vinatakiwa uviweke katika society. Hivi ni vitu ambavyo havitaki kuingia katika jamii, vinatakiwa viishie kuwa personal issues. Huo unavuta uvuti, let's remain to personal issues. Kama kuna mtu anavuta unamuhisi, kuna vyombo vya dola vipo, unaenda unaripoti kwamba bana, mimi nina ushahidi Diamond anavuta unga, bana, mimi nina ushahidi Harmonize anatumia mihadarati, ushahidi huu hapa. Go to the police station, nenda kwa hao watu wanaodili na madawa ya kulevya na nini, vita dhidi ya madawa ya kulevya, report it. Out of that, if you can't report it, just keep quiet. Usituharibie watoto. That's what I can say, my friend.
Nimekuuliza nani ajishushe hapa? Nani ajishushe kati ya Harmonize na Diamond? Nani ajishushe?
Wote wajishushe tu, kwa sababu wote huyu kasema mihadarati, huyu kasema unga, so wote ni kama wameikosea jamii. Wote wanatakiwa kujishusha na kuomba samahani kwa jamii, lakini pia wanatakiwa kuomba samahani kwa serikali.
Tembo atashuka tembo?
Atashuka, kwani who is he? Yeye nani?
Si tembo?
Tembo ndo nini? Tembo wa mabua yule, sio tembo halisi.
Eh?
Sio tembo halisi, tembo wa mabua yule.
Jeshi huyu.
Jeshi gani baba? Amepitia jeshi gani?
Jeshi wa Konde Gang.
Jeshi wa mdomoni. Jeshi wa mdomoni, kwani marais wako wangapi? Kuna mwingine anasema mi rais wa Manzese. Mwingine mimi president of Pimbi Empire. Mi rais wa Pimbi Empire. Sasa wote ni marais. Sisi sio marais. Ni mbwembwe tu za mdomoni. Hata mimi Pimbi najiita president of Pimbi Empire. Rais wa watu wafupi wote duniani. Lakini sio rais, nimechaguliwa lini na watu wafupi? Zile ni mbwembwe tu. Sasa wao wamechaguliwa lini? Tembo tangu lini? Basi nenda kakaa msituni, wewe si tembo. Wewe si simba. Simba anaishi kwenye jamii. Tembo anaishi kwenye jamii.
Waende huko Serengeti huko wakakae wakaishi.
Sawa sawa. Bwana, neno lako la mwisho, neno moja kwa wasanii hawa wawili, Harmonize na Diamond Platnumz. Wape neno moja bwana Mr. Pimbi, mzee mwenye busara zake.
Neno langu kwao, ukubwa wao waliokuwa nao, hadhi, heshima na ustawa na ukubwa waliokuwa nao, kila kitu walichokuwa nacho ni kwa sababu tu jamii iliwapokea na kuwaona ni wema, ikaamua kuwasupport. You understand? So wasijisahau walikotoka. Wao ni mifano bora, wameshaona wasanii ambao jamii iliwapokea na ikawasupport, ikawapa full support. Lakini once walipoanza kuitumia ile support ya jamii vibaya, jamii ile ile iliwabadilika na kuacha kuwasupport wale wasanii. Wana mifano mizuri sana ya kuigwa. Kwa hiyo waache, kwa sababu once jamii itakapochoka wataonekana watu wa kawaida na watafikia hatua wanaimba, wanapigwa makopo, wanaenda kufanya show, hakuna mashabiki wanaingia katika show zao. Wasifikirie hawa wasanii ambao walishuka, walipenda kushuka. Wengine walishuka ni kwa sababu jamii iliwapa nafasi kubwa, wao wakarudisha ritani mbovu. Ritani mbovu ni kama hizi za Diamond Platnumz na Harmonize. This is bad return kwa jamii. Wao hawataki kurudisha hii katika jamii, sababu jamii imewapa full, full, full support. Wanatakiwa kurudisha wema katika jamii na sio kuanza matusi na vitu ambavyo havitaki katika jamii. That's what I can say, my friend.
Bwana, shukrani sana Mr. Pimbi. Bwana mtazamaji, ni kwamba nilikuwepo na mzee mwenye busara zake Mr. Pimbi, kazungumza hekima nyingi sana ambazo mtazamaji bila shaka umeenjoy kabisa busara za Mr. Pimbi. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa mjini, au sio? Si Tembo?
Tembo ndo nini? Tembo wa mabua yule, sio tembo halisi.
Eh?
Sio tembo halisi, tembo wa mabua yule.
Jeshi huyu.
Jeshi gani baba? Amepitia jeshi gani?
Haya maisha tunapita tu, leo tupo, kesho hatupo, likumbuke hilo. Haya maisha tunapita tu, leo tupo, kesho hatupo, likumbuke hilo. Sinaga mambo ya.
Eyo Diamond fanya ngoma na mimi, nichane weke chorus liwe bonge la pini, nyota yako kali nisafirishe na mimi, twende ukanibwage nitakapofika mjini. E bwana, naitwa Young Tuso hapa aka Mfalme wa Temeke aka Baba Chucho. E bwana, unaangalia PTV Tanzania au vipi bwana? Ushanielewa naongelea nini? Don't go nowhere. You already know, huh?